Mimi ni mamba kanda ya Ziwa, yeye ni simba wa Tandale. Sitegemee kwa sababu hata wakati mimi nimerudi na Konki ilipromotiwa na Wasafi, ndio Watanzania watakiwa waelewe. Nilirudi na Konki kipindi kile, wenyewe nilivyokuwa na hiti na Konki ndio wakaleta shobo tuwepo kwenye Wasafi Festival. Sio mimi niliwaomba msaada.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Diamond Platnumz ni mdogo wangu na tumezunguka nchi hii tukifanya show, hatujawahi kugombana. WCB hatujawahi kugombana, hatujawahi kudhulumiana. Hiyo waga nazungumza ukweli. Lakini Diamond Platnumz amechukua wimbo wangu wa Cheka Kidogo. Sawa, watu wanaujua cheka kidogo nione wako mwanya, ai ukitabasamu shori napata hamu, ai tingisha kidogo mtu mzima ni dati. Huo ni wimbo wa Cheka Kidogo. Alafu bridge ya huo wimbo unasema kiwango kiwango babu. Yeye ndio kaichukua akafanya kwenye wimbo wake na Koffi Olomide bila kuniuliza mimi nikiwa Mwanza na umo. Kwa hiyo isifikie hatua wewe ukijisikia tu unachukua wimbo wa mtu bila masuala. Hata BASATA nimewapigia simu wakasema ni haki ya kulipe. COSOTA hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kufika kule, kama ana adabu anitafute, kwa sababu huwezi tu mtu kaamka unaingia studio unachukua wimbo wangu. Tusifikie hatua hiyo, lazima tuheshimiane. Wewe unachukua wimbo kiwango kiwango babu, ule ni wimbo wangu unaitwa Cheka Kidogo Nione Wako Mwanya, ai ukitabasamu shori napata hamu. Huo ni wimbo wangu. Alafu wewe unakuja kuuchukua unautumia kwenye wimbo wako na Koffi Olomide. Ushanaelewa? Alafu mimi niko Mwanza naumwa, hata hujanitafuta. Hiyo sio heshima. Kwa hiyo mimi ninachomuonya hapa, asiponitafuta najua cha kufanya. Ile ni haki yangu na niko tayari kufa kwa ajili ya haki yangu. Babu Tale alichoniambia wote wako Ulaya, nimebaki tu mimi Tanzania, wakirudi tutayazungumza. Mpaka leo ni kimya. Kwa hiyo taarifa hizo hata Romy Jons, Zeala DJ anajua. Wote niwampigia Romy Jons, nikampigia Said Fella, nikampigia na nani na Babu Tale. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiri majibu yao. Mshanaelewa vizuri? Kwa hiyo na mpaka sasa hivi nimeamua kulizungumza kwa sababu huo wimbo toka niko Mwanza mimi naumwa. Na usikia hata boda boda zikipita jirani na nyumbani ule wimbo unachezwa ni wa kwangu. Ile bridge ni ya kwangu. Ndio ile kiwango kiwango babu ni ya kwangu. Kwa hiyo wao wanajifanya hawaleti majibu. Mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Na mimi toka nimezaliwa sijawahi kumpeleka mtu polisi. Yaani mimi mwenyewe namalizana na wewe tu. Yaani hata ile simu tu, oya bro. Wasafi wananiheshimu sana bro. Tunafanya hivi na hivi fresh. Lakini wewe usichukue kazi kwa sababu kama Diamond kachukua ile, kuna mwingine unaweza ukaja ukakuta kachukua Tentemente Simika Mzizi. Zile ni kazi zangu ambao ni urithi wa watoto wangu baadaye. Lakini toka mwaka jana mwezi wa 10 taarifa wanazo. Leo ni mwezi wa ngapi? Leo 2024 mwezi wa 8. Nitoka nilivyotoka Mwanza nikaja hapa nikiwa naumwa, ndio niliwapigia mimi simu. Kwa hiyo maana yake kama niliwapigia simu alafu hamna majibu, maana yake mnadharau. Mimi nikidondoka Italy tu pale watu wanajaa, nikidondoka Marekani watu wanajaa, nikiingia Zambia, Malawi, kwanza wewe unanizidi nini? Mimi nimeumwa, ulishai kusikia nimepiga mayowe naomba msaada toka 2021? Umesikia naomba msaada wa matibabu? Ulishasikia nawaambia wasanii nichangieni? Ulishai kusikia napiga mayowe naomba msaada? Mimi kuanzia hata sasa hivi nina uwezo tu nyinyi hapa nikatoa namba yangu ya WhatsApp kwamba naomba msaada sasa hivi, utashangaa watu mpaka Marekani, Ulaya wananichangia. Mimi ni mamba kanda ya Ziwa, yeye ni simba wa Tandale. Sitegemee kwa sababu hata wakati mimi nimerudi na Konki ilipromotiwa na Wasafi, ndio Watanzania watakiwa waelewe. Nilirudi na Konki kipindi kile, Wenyewe nilivyokuwa na hiti na Konki ndio wakaleta shobo tuwepo kwenye Wasafi Festival. Sio mimi niliwaomba msaada. Hujanielewa point. Masuala ya Chidi Benz na yeye watajijua kule. Ila mimi nazungumzia kwamba liwe onyo kwa msanii yoyote kuchukua wimbo wangu bila taarifa. Hujanielewa vizuri. Haki wa BASATA wameniambia ni lazima ulipwe. COSOTA wameniambia hivyo kwa sababu na nyimbo wanaitambua. Lakini nikawaambia haya tunaweza tukiamaliza sisi wenyewe. Lakini Said Fella Babu Tale hawaja respond kunirudishia majibu.
Wewe hasira zako Konki ni hasira za hawa mameneja kukupuuza.
Yes, dharau tu ndio sipendi, na ndio maana mimi na heshima 100%. Unasikia vizuri? Umeuliza swali kwamba ile nyimbo wamefanya na Koffi imeenda mbali na imeuza sana kwenye YouTube. Alafu unasema ingekuwa ya kwako ingefika. Unajua kama mimi redio ngapi na TV hazipigi muziki wangu? Redio zote hizi zinazoandaa matamasha wapigagi muziki wangu. Lengo lao nisisikike. Kwa hiyo mimi hata nikitoa nyimbo hapa Tanzania haichezwi kwa sababu huwa nachana ukweli. Na mimi I don't care na show zao na kupiga muziki wangu. Na ndio maana mimi nimetoka Kongo, si nimeenda na nyimbo za zamani. Kenya wananitaka kule, ama promoter top 5 wa Kongo wanaandaa show zangu za Burundi na Rwanda. Naenda na ngoma zangu za zamani, sina shobo na nyimbo mpya. Kwa hiyo wenye kutoa nyimbo mpya watoe, ila za kwangu zinaishi milele. Yes.
Kama Diamond akisema, "Kaka, ni kweli unatumia kielelezo chako, naomba unisamehe," uko tayari kumsamehe?
Mimi ni son of God. Kusamehe ni wajibu, na Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Ninachotaka tu wanitafute. Ila baada ya hapo nimetoka Kongo, nitaenda BASATA sasa, kule ndio tutaanza kunuka. Yeah.
Wewe Diamond akikubali, uko tayari kumsamehe kabisa?
Mimi nasamehe, na ndio maana nasema hivi, sijawahi kuwa na ugomvi na WCB, msanii yoyote. Sijawahi kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo sihitaji hivi vitu. Ushanielewa? Kuniletea dharau kwenye kazi yangu. Mvua zinanyesha mwezi wa 6 hapa tulikuwa tunamuona hata mkuu wa mkoa Chalamila, Albert Chalamila, nampa big up, alikuwa halali usiku na mchana, yuko Kigamboni, yuko Temeke, yuko wapi kwenye mafuriko. Kwa nini usikinge hayo maji? Ukawa na reserve ya maji. Kama yakikatika ya serikali, basi uwe na matenki yako ya maji. So unanielewa? Kwa hiyo tufikie hatua ya kusimamia vitu. Serikali inafanya kazi sana. Magufuli amefanya kazi sana. Mama Samia anafanya kazi sana, lakini unapokuja kuniambia maji yamekatika, watu wanataka kujisaidia haja kubwa, wajitawaze na nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.